Salim Zanzibar, nuru imani yako. Wajazakumullahu khair, barakallahu fikum, ma'assalam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, naihusia nafsi yangu na kukuhusieni na nyinyi pia kumcha Allah tabaraka wa taala. Allahu azza wa jal ni mpenzi wetu mkarimu ambaye anatupatia fursa mbalimbali za kujipendekeza kwake na misimu tofauti ya kujikurubisha na kufanya amal. Mbele yetu kuna mwezi wa Shaaban. Shaaban ashbahu ma yakunu bi Ramadan. Mwezi wa Shaaban unalingana sana na mwezi wa Ramadan, hata katika majina yake Shaaban na Ramadan kuna uwiano mkubwa wa idadi ya herufi zake maneno mawili hayo na wazni wake katika lugha, na majina yote mawili yanaishia na alif na nun. Na Shaaban ni kablia ya Ramadan, kama ilivyokuwa salatu dhuhur ina kablia na baadia, tofauti na sala zote zilizobakia katika siku. Basi na Shaaban ni kablia ya Ramadan na sitatu Shawwal ndiyo baadia yake. Mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kufanya a'mal na kujiandaa kutenda kheri, na ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipania sana kufanya amal, hususan amali ya siyam. Anasema Mama Aisha radhiyallahu anha, kana ahabba shuhuri ilayhi an yasumahu Shaaban thumma yasiluhu bi Ramadan. Ulikuwa mwezi ambao Mtume anaupenda zaidi kuufunga ni mwezi wa Shaaban, kisha anauunganisha na mwezi wa Ramadan. Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu ardah, naye anasema qultu ya Rasulullah, nilisema ewe mjumbe wa Allah, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhur ma tasumu min Shaaban, sijakuonapo mimi ya Rasulullah ukifunga katika mwezi wowote ule katika hii miezi kama unavyofunga katika Shaaban. Ukiachilia Ramadhana ambayo ni mwezi wa siyam ya faridha, miezi mingine nakuona ya Rasulullah ni huu mwezi wa Shaaban ndio ambao unaukusudia zaidi. Akasema alayhi salatu wassalam katika kutaja sababu ya hilo, na hapo ndo tunatakiwa tuwe makini Waislamu. Akasema dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan, mwezi huo ni mwezi ambao watu wameghafilika nao, umekaa katikati baina ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadan, umekaa katikati baina ash-shahri al-haram wa shahri siyam, baina ya ash-shahri al-haram, mwezi mmoja kati ya miezi minne mitukufu ambao ni Rajab, na mbele yake kuna shahru siyam, nao ni mwezi wa Ramadan. Kwa hiyo Shaaban watu wakaghafilika nayo, wengi wakasema hapa tule zaidi, tustarehe zaidi, tuvunje jungu, kwa sababu mbele hapo kuna mbano wa Ramadan. Kumbe hawajaelewa kwamba Shaabani nayo ni mwezi wa rahma na kheri za Ramadhani zinaanzia tokea Shaaban kimaandalizi na kwa amal, na kwa sababu ni mwezi wameghafilika nao watu, Allah akaupa fadhila kubwa na ujira wa hali ya juu. Mwezi huu ni mwezi wa ghafla, na kawaida amal ikikaa katika wakati wa ghafla au mahala pa ghafla, amali hiyo inapata utukufu zaidi. Dua ya kuingia sokoni, iwe ni soko la kuuza vyombo au soko la nguo, sukul malabis, au soko la kuuza vyakula na matunda, sehemu ambayo kikawaida watu macho yao hudanganyika na vinavyouzwa, nyoyo zikapumbazika na ile dunia inayopatikana pale. Akitokea yule ambaye ataikumbuka dhikri ya kuingia sokoni, anapewa milioni milioni hasana. Yaani ndugu zangu wa Kiislamu, anapewa mema mtu huyu milioni 1, na hali kadhalika anafutiwa dhambi milioni. Na si hivyo tu, bali anajengewa nyumba katika janna. Atakayeingia sokoni akaiomba dua la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut Biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anaandikiwa milioni hasana, mema milioni 1. Kwa sababu gani? Ni makanul ghafla, uongo umetawala pale na matani, ulanguzi na utapeli, na hata ambaye hakukusudia utapeli, nguo zinamchukua katika macho yake, matamanio ya dunia yanamtawala, anaghafilika, anamsahau Mola wake. Makanul ghafla. Na hali kadhalika wakati wa qiyamul layl, hususan ule muda ambao uko kabla ya mwisho na hauko mwanzo, muda ambao wengi wamelala. Wanaosali sala za usiku wengine wanaziwahisha mapema, na wengine wanasema tunasubiri tuunganishe na alfajr, lakini wakatokea wale wakamkumbuka Allah mapande ya saa 8, wengine wamelala pale, amali inakuwa kubwa zaidi. Qiyamu layli wannasu niyam, qiyamu layli wakati watu wengine wamelala. Jambo hilo Mtume amelitaja katika hadithi yake alayhi salatu wassalam, kwamba hilo jambo hilo la kusimama usiku ambapo wengine wamelala ni moja kati ya mambo manne yatayomuingiza mtu janna kwa amani. Basi vile vile siamu ya Shaaban Mtume aliipania kwa sababu ya kwanza hiyo ni shahrul ghafla. Pili akasema wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, nao ni mwezi ambao amali za waja zinapelekwa kwa Mola wa walimwengu wote. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, basi mimi napenda amali yangu ipelekwe kwa Allah hali ya kuwa mimi nimo ndani ya siamu. Katika mwaka mzima mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao amali zinapelekwa kwa Allah. Ulama wanasema hadithi hii haipingani na ile as-sahihain pale Mtume aliposema yurfa'u ilayhi amalu layli qabla an-nahar wa amalu an-nahari qabla al-layl. Kwa Allah inapelekwa amali ya mchana iliyotendwa na waja inarufaishwa kabla ya usiku, na amali ya usiku inapelekwa kwa Allah kabla ya kuingia mchana. Na wala hadithi hii tulioitaja ya Shaaban haipingani na ile inayosema kwamba kila siku ya Jumatatu na Alhamis amali zinapelekwa kwa Allah. Ndio maana Mtume alitumia fursa ya kufunga. Kwa nini hazipingani? Wanasema ulama kwa sababu kuna al-ardhu al-yawmi, orodhesho la amali zinaorodheshwa na kupelekwa kwa Allah kila siku, mchana zinapelekwa na usiku zinapelekwa. Halafu kuna al-ardhu al-usbu'i, kupelekwa amali kwa Allah kila wiki, huo ni mpeleko wa pili. Alafu kuna al-ardhu sanawi, kupelekwa amali za waja kila mwaka ndani ya wakati mmoja katika mwaka, nao ni mwezi wa Shaaban. Inawezekana zinapelekwa jumlatan katika hali fulani kiujumla, na zinapelekwa tafsilan kwa ufafanuzi katika hali nyingine. Almuhimu ni kwamba mwezi wa Shaaban katika mwaka mzima umepewa fursa ya kwamba ni muda ambao amal inarufaishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema mimi ninapenda amali yangu ipelekwe kwa Allah hali ya kuwa nimo ndani ya siyam. Na fursa hii Mtume aliitumia sana ya kwamba amali ikipelekwa yeye awe katika siyam ili ikubalike amal, kwa sababu sha'nu an yuqbala al-amal la an yu'mal, shani ni kukubaliwa amal na sio tu kutendwa. Wanatenda wengi lakini kisichokubalika mbele ya Allah. Na ndio maana Jumatatu na Alhamis pia alifunga, kwa sababu ni siku mbili ambazo amal inapelekwa kwa Allah. Mama Aisha anasema Mtume alikuwa anafunga wakati mwingine mpaka tunasema la yuftir, hakuamua kuachisha siamu mwaka huu. Kisha wakati mwingine anakula mpaka tunasema la yasum, hafungi, kakusudia tu kula mara hii. Na yote hayo akiyafanya kulingana na majukumu ya utume wake alayhi salatu wassalam. Mara yuko katika hali hii, mara yuko katika hali ile, lakini anasema wama raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin ila Ramadan, sijamuonapo mtume akikamilisha siyamu ya mwezi mzima ila Ramadan. Wama raaituhu akthara siyama minhu fi Sha'ban, wala sijamuonapo akifunga zaidi kama anavyofunga katika Sha'ban. Sha'ban kuifunga yote kuna ikhtilafu ya wanavyoni, kwa vile ziko riwaya zinazoonyesha mtume aliunganisha na Sha'ban, wengine wakasema si tatizo, ingawaje walio wengi wanasema bora asiikamilishe Shaaban, aachie japo kidogo. Lakini kuna yule ambaye kawaida mwishoni mwa mwezi anafunga katika kila mwezi, siyamu sarar min kulli shahr, kufunga zile siku za mwisho za kila mwezi, siku ambazo zinaitwa asarar. Kwa nini? Kwa sababu mwezi unakuwa katika hali ya siri, unajificha pale mwishoni, ndio zikaitwa ayamu sarar. Ni sunna kufunga mwishoni mwa kila mwezi kama ilivyokuwa katikati pia katika al-ayyamul bid. Ndugu zangu Waislamu, kuna fadhila, kuna amali ambazo mbele ya Allah azza wa jalla huwa zinapata kheri nyingi na hata malipo ya mja yanakuwa makubwa. Sisi tunatakiwa tutambue kwamba kufunga kila mwezi mwishoni ikiwa kuna ujira, Basi katika mwezi wa Shaaban pana kheri zaidi kwa mwenye ada ya kufunga kila mwezi. Ulama wakasema huyu anaruhusiwa kufunga hata mwishoni mwa Shaaban, kwa sababu Mtume katika hadithi ya Imran ibn Husayn alimwambia Imran au mwingine, asumta min sarari Shaaban, wewe ulifunga katika zile siku za mwisho za Shaaban? Anaulizwa hayo wakati yumo ndani ya Ramadhan, akasema la, sijafunga. Akasema fa idha aftarta fasum, ukimaliza siyamu ya Ramadhan funga siku mbili. Katika riwaya ya Abi Muslim al-Kajji imekuja kwa uwazi zaidi, fasumma kana dhalika liyaumi yawmain, funga mahala pa siku moja iliyokupita ya sararu Shaaban, funga siku mbili. Hapo ndio Al-Qurtubi akasema hapa pana ishara ya ubora wa siamu ya Shaaban, na kwamba siku moja ya Shaaban ni sawa na siku mbili katika miezi mingine. Kuifunga siku moja katika Shaaban ni kama kufunga siku mbili katika miezi mingine. Ndugu zangu Waislamu, hii ni fursa kubwa kiasi gani! Na hapo ndo ulama wakasema, akiwemo Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alayhi, kwamba hadithi hii ndani yake tunapata faida kwamba kuna usuna wa kufunga mwisho wa kila mwezi kwa yule ambaye ni ada yake kufanya hivyo, na kwamba hata Shaaban afanye hivyo, na kwamba hadithi hiyo haipingani na katazo la Mtume pale alipokataza kuitangulia Ramadhan kwa kufunga siku moja au mbili, kwa sababu huyu ana ada na Mtume kamkataza asiyekuwa na ada ya kufunga mwishoni mwa Ramadhan, mwenye mwishoni mwa kila mwezi. Kwa ajili hii ndugu zangu Waislamu, Mtume alayhi salatu wassalam kweli amekataza, lakini alisema illa rajulan kana yasumu sauman falyasumhu, ila mtu ambaye alikuwa ana kawaida ya kufunga mwishoni mwa kila mwezi, huyu aendelee kufunga, au ikasalifia zile siku zake za siyam kama vile Alhamis. Ndugu zangu Waislamu, sararu kulli shahrin, mwishoni mwa kila mwezi, yani kuamkia 28 29, hapo pana fursa ya mtu kuweza kufunga kila mwezi kuamkia 28, 29 na 30 endapo mwezi utakuwa kamili. Basi vile vile katika Shaaban kuna kheri hiyo ya kulipwa mwanadamu siku moja kwa mbili. Ndugu zangu Waislamu, hii ni fursa Mtume alayhi salatu wasalam ameipania na akatuongoza, na ndio mwezi uko mbele yetu. Isitoshe, ndani ya mwezi huo kuna maandalizi ya kutenda kwa ajili ya mwezi unaokuja wa Ramadhan. Maandalizi haya ndio yatayomwezesha mja kuvuna vizuri katika Ramadhan, akachuma akatengeneza akhira yake, au kuzembea. Maandalizi hayo katika Shaaban ndio yatakayomwezesha kuingia mja katika al-utaqa'u minan nar, orodha yatakaoachwa huru na Jahannam. Ndani ya Ramadhan kuna orodha ya watu watakaoachwa huru dhidi ya Jahannam. Basi itategemea maandalizi gani kayafanya. Kuna watu wanaingia Ramadhan bila maandalizi, na kwa sababu wamekosa maandalizi wanaharibu. Na kuna wengine walianza mapema wakazitayarisha nyoyo, wakafanya amali, wakajikurubisha mbele ya Rabbul Alamin, kwa hilo wakaweza kuchuma machumo makubwa sana. Nasallallahu an yaj'alana wa iyyakum minhum. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, ati'u Allah wa rasulahu tuflihu. Enyi waja wa Allah, tumtiini Allah na mtume wake ili tufanikiwe. Kumtii Allah ndiyo sababu ya mafanikio, na kuna ta'atun wajiba wa ta'atun mustahabba. Kuna taa ya lazima katika mambo aliyotuwajibishia Mola wetu, na kuna utiifu wa kumtii Allah na mtume katika mambo ya sunan na nawafil. Katika hayo pia kuna kujikurubisha mbele ya Allah na kuna kuandaa akhira. Ni kweli sunan, ni kweli nawafil, lakini ni fursa ya kujikurubisha ziada mja. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, mcheni Allah na kila nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho akhira, na mcheni Allah, hakika Allah ni mwenye habari ya yote munayoyatenda. Mwezi huo ndugu zangu wa Shaaban ni mwezi wa kujipinda katika amali, na hadithi iliyokuja idha ntasafa Shaabanu fala tasumu hata yakuna Ramadan, mwezi wa Shaabani ikiingia nusu yake msifunge mpaka uje mwezi wa Ramadhan. Au riwaya Tirmidhi, idha baqiya nisfun min Shaabana fala tasumu, ikibakia nusu ya Shaabani msifunge. Kuhusiana na hadithi hii, ulama wanasema wale wasiokuwa na ada ya kuendelea yani kuanza tokea huko nyuma, sawa, hawa wamezuiwa. Baadhi ulama wanasema hivyo, wengine wakasema bal hadithun dhaif, bali ni hadithi dhaifu la yu'malu bih. Alimradi anayetaka fursa ya kwamba afunge mwezi huo wa Shaaban hata baada nisfi min Shaaban, basi fursa hiyo mbele ya baadhi ulama ipo.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kajipinda na akauhamasisha umma ufanye amal kwa mujibu wa mafunzo yake alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, Allahu azza wa jalla ametupa tawfik, ametupa kheri hii ya kwamba bado tu hai na tunatarajia Allah atupe baraka ya umri na afya njema ya kuja kuzitumia fursa vizuri. Tusizipoteze fursa, kwa sababu fursa ikipotea basi mwanadamu kilichobakia mbele yake ni majuto. Ulama waliopita walijua kwamba mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kujipinda katika amali. Bwana Salamatu ibn Kuhaila anasema ilikuwa inasemwa kwamba shahru Shaaban shahru alqurra, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa wanaosoma Qur'an, wakaitendea kazi Qur'an, wakaianza Qur'an. Habibi ibn Abi Thabit anasema ilipokuwa ikiingia Shaaban, hadha shahru alqurra, huu ndio mwezi wa Qurra. Na pia kauli kama hiyo ya Amr ibn Qais al-Mulai, yeye naye alikuwa akijipinda na ilikuwa ikiingia Shaaban anafunga duka lake, watafaragha liqiraati alquran, na alikuwa anafaraghika kwa ajili ya Alquran. Ikiwa amali za sadaqat, qiraatu alquran na nyinginezo, hususan amali ya siyam, ikiwa amali hizi tutazianza mapema katika Shaaban, tunatarajia mlango wa tawfiq utafunguka na kheri nyingi katika Ramadhan. Na mja akifunguliwa mlango wa tawfiq akawezeshwa akafanya amali, basi huyu anatarajiwa kwamba atavuna kikubwa zaidi katika mwezi wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, ni fursa, fursatun adhima, fursa ambayo mwanadamu kama ataipoteza hajui tena ataidiriki tena uvi. Washakufa wengi hapo nyuma, na leo wanakufa Waislamu wengine, na jana walikufa na kesho watakufa watu tofauti duniani. Mimi na wewe tuombe baraka na taufiki ya amal, na tusije tukaipoteza fursa ikawa ni majuto na huzuni, iyadhan billahi min dhalik. Allahumma innana nad'uka ya dhal jalali wal ikram, ya qarib ya mujib ya arhamar rahimin, ya man tarana wa tasma'una wa ta'lamu ma fi sudurina, ya man la yakhfa alayka shay'un min amrina, anta rabbuna wa ilahuna wa khaliquna, ihdina ila sawa'i sabil. Allahumma waffiqna lis-siyami wal qiyami wal a'mal wa tilawati al-Qur'ani fi shahri Sha'ban. Allahumma innana nas'aluka al-huda wat-tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma barik lana fil a'mali wal a'mal. Allahumma salli wa sallim ala ar-rasul al-karim. Allahumma ارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم اشف مرضى المسلمين وارحم موتاهم ونور عليهم قبورهم. اللهم ارزقنا الإخلاص والتوحيد ونعوذ بك من الشرك والبدع. اللهم كما جمعتنا هاهنا فاجمعنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم إننا نسألك أن توفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم احفظنا من كل بلاء وشر، واحفظنا من الأمراض والأسقام. يا كريم يا منان، اهدي أولادنا وبناتنا واهدي ذرياتنا من بعدنا إلى يوم قيام الساعة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لله رب العالمين.